Leo kuna komenti moja ambayo nimekutana nayo Instagram, inasema kwamba katika kipindi chote ambacho Zari ameshawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, basi hiki ni kipindi ambacho Zari anaenjoy vizuri ukilinganisha na vipindi vyote ambavyo Zari alishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Na kiukweli sisi wa Tanzania tumeanza kumfahamu Zari kiundani kabisa mwaka 2016, 2017 ndipo ambapo Zari tumeanza kumjua vizuri, na kipindi kile alianza kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Mahusiano yake yalikuwa ni mazuri, lakini Zari hakuwa na furaha kama furaha ambayo anayo sasa hivi kutoka kwa mpenzi wake Shakib. Hilo ni jambo ambalo watu wanasema Shakibu ni kati ya wanaume ambao wamefanikiwa kumpatia Zari raha kwelikweli na furaha kwelikweli. Na jambo moja ambalo watu wamejifunza kwamba mapenzi sio pesa, kwa sababu leo hii Zari ana furaha kwa sababu mpenzi wake Zari ategemei chochote kutoka kwa mpenzi wake. Kitu ambacho Zari anategemea ni mpenzi wake aweze kumpa furaha na amani ya moyo. Kipindi kile ambacho Zari alikuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ni kipindi ambacho Zari alipitia wakati mgumu sana, kwa sababu kuna matukio mbalimbali ambayo alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz. Kama unajua, kipindi kile Zari yuko South Africa, huku Tanzania Diamond Platnumz alikuwa na date na Hamisa Mobetto, na baadaye Zari anakuja Tanzania, anakuja kugundua kwamba ni kweli Diamond Platnumz alikuwa na michepuko mingi sana kipindi ambacho Zari alikuwepo Tanzania. Hii ilifanya hata hali ya Zari kuzorota kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mara kwa mara na mawazo sana, lakini hadi baadaye Zari akasema okay, this time ni enough, na akaamua kuachana kabisa na Diamond Platnumz. Akaandika barua ndefu sana kupitia Instagram akasema kwamba this time is over na sitaweza kuendelea na mtu kama Diamond Platnumz. Hilo lilitokea mwaka 2018 kama sikosei, kama sio 2017, ilikuwa ni 2018 ndio Zari aliposti ua jeusi na akaelezea kwamba siwezi kuwa tena na Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya vijitabia vya Diamond Platnumz vya hapa na pale. Sasa kipindi kile kiukweli Zari aliamua kukaa mwaka mzima bila kupata mpenzi yoyote kwa sababu ya maumivu mbalimbali ambayo alipatiwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni 2018, Zari hakuwa na mpenzi yoyote hadi 2019 Zari akampata King Bae, lakini hakudumu kabisa na King Bae kwa sababu naye King Bae inaonekana alikuwa ni mume wa mtu, kwa jinsi ambavyo watu wanasema kwamba Zari alikuwa na date na mume wa mtu, ndio maana alikuwa aposti sura ya King Bae na hakuwa huru kabisa na King Bae, na hiyo ikapelekea penzi lao lisidumu kabisa. Zari aka move on, akampata King Bae part 2, aka move on, akampata King Bae part 3, pia akaachana naye. Lakini kuna kipindi pia Zari inasemekana kwamba alifikia hadi hatua kujinunulia pete na kujidai ya kujifanya kwamba amevishwa pete na mwanaume ili tu watu wamheshimu kwamba amepata mwanaume ambaye anampenda na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the time Zari na huyu mwanaume wakaachana, na baadaye Zari akaamua kutulia. Zari ametulia hadi 2022 akampata kijana mmoja hivi, hawakudumu hata miezi 6 wakaachana. Lakini Zari kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 akapata huyu kijana ambaye ni mtu ambaye amekuwa naye karibu sana, ni mtu ambaye anaonekana amempenda sana. Ni kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 hivi naona. Ni huyu kijana ambaye anaitwa Shakibu na ni mtu wa Uganda pia. Ni mtu ambaye amejitolea kwa hali na mali, anafanya kila kitu katika kuhakikisha kwamba Zari furaha yake ipo pale pale. Sasa wiki iliyopita Zari pamoja na huyu kijana wameondoka South Africa ambapo Zari anaishi, na wameenda Dubai kwa ajili ya kula bata tu, na wanaishi vizuri kiukweli. Kuna video mbalimbali ambazo ndio chanzo cha mimi kufanya hii habari ni kwamba Zari ameonekana ni mtu mwenye furaha sana, ni mtu ambaye hapitii shida yoyote, ni mtu ambaye amesaulishwa maumivu yote ambayo amepitia kipindi yupo na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Na Zari sasa hivi yupo na Shakibu. Shakibu anafanya juu chini katika kurudisha furaha ya Zari. Zari sasa hivi anapendeza kweli kweli, hata ngozi yake imependeza kutokana na raha ambayo anapewa na Shakibu. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na maisha ya sasa hivi ya Zari. Unahisi ni kweli Zari aliteswa sana hadi kiasi kwamba akapoteza furaha kabisa, na ukilinganisha na sasa hivi Zari anaonekana ni mtu mwenye furaha? Basi hapo chini niambie unampa asilimia ngapi Shakibu. Na leo hii ukiambiwa, leo hii kama wewe ni kweli ni shabiki wa Zari the Boss Lady na ukiambiwa uchague kati ya Diamond Platnumz na Shakibu, Ni nani haswa ambaye anafaa kuwa na Zari the Boss Lady? Basi hapo chini naomba uweze kuniambia, lakini kwa upande wangu naona Shakibu anamfaa Zari kwa sababu Shakibu hana makuu. Shakibu itakuwa ni ngumu sana kuchiti kwa sababu kila kitu ambacho anahitaji anapatiwa kutoka kwa Zari the Boss Lady. Asante sana. Kuna maisha ya raha sana ukizingatia maisha ambayo anakula Shakibu sasa hivi ni kuamka, kuenjoy na vitu kama hivyo, ni jambo ambalo kila mtu anatamani kuwa kama Shakibu. Hapo chini naomba uweze kuniambia comment yako yoyote kuhusiana na Zari pamoja na Shakibu. Una maoni gani kuhusiana na penzi la hawa watu wawili? Asante sana, naitwa Hansi na hii ni channel yako pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.